Nyota ya mwanamitindo kutoka nchini Tanzania Hamisa Mobetto inazidi kung'ara. Hii ni baada ya kutangazwa kuwa balozi wa bidhaa za vipodozi ya Whitenicious kwa upande wa bara la Afrika. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Hamisa Mobetto ametoa taarifa hiyo, lakini pia hata ukurasa wa Instagram wa kampuni hiyo ya Whitenicious wameweza kutoa ujumbe huo pia kwamba wamemtangaza Hamisa Mobetto atakuwa balozi wa bidhaa hizo. By the way, nikujuze tu kwamba kampuni hii sio ya kitoto, ni kampuni kubwa sana ya uzalishaji wa vipodozi ambavyo vinatumika kwa wanawake na wanaume pia, na moja kati ya mabalozi wake wakubwa ni pamoja na mfanyabiashara huyu na mwanamitandao wa kijamii anayefahamika kwa jina la Blac Chyna. Najua unamfahamu, ni kutoka nchini Marekani pia. So kupitia akaunti yake ya Instagram, Hamisa Mobetto ameandika ujumbe huu hapa: hatimaye siri yangu ya urembo wangu ni hii hapa. Ningependa kutangaza rasmi kwamba nimekuwa balozi wa Whitenicious Africa. Kwa kushirikiana na Whitenicious nitatangaza urembo kwa kutumia bidhaa za asili kwa ajili ya wanaume na wanawake. Kwa miaka mingi Afrika imekuwa ikipokea bidhaa za urembo zenye kemikali. Bidhaa hii ina miaka 30 sokoni, ikihakikisha ngozi za wanawake na wanaume zikiwa salama. Yes, huu ndio ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwajuza mashabiki zake kwamba amekuwa balozi wa kampuni hii ya kuzalisha vipodozi ambavyo vinatumiwa na wanawake na wanaume kwa pamoja, inayokwenda kwa jina la Whitenicious, lakini yeye atadili zaidi na upande mzima wa bara la Afrika. As you know, Hamisa Mobetto amekuwa na wakati mzuri sana kwa sababu ukiachilia mbali tu kampuni hiyo, pia anafanya kazi na Belaire ambayo ni kampuni kubwa sana ya uzalishaji wa vinywaji vya Belaire hivyo hivyo. So Hamisa anazidi kuchanja mbuga, anazidi kujitangaza zaidi kimataifa na kupata hadhi kubwa ya kimataifa, lakini pia ukumbuke kwamba mgongoni mwake yuko na bendera ya Tanzania ambayo anaiwakilisha katika balozi zake zote hizo ambazo anazipata.